Bila shaka umzima na uko vizuri mpenzi mtazamaji, karibu katika jukwaa hili hapa la riwaya ya Kiswahili. Mimi ni Ali Katalambula. Hapo unapata nafasi ya kusikiliza riwaya mbalimbali kutoka kwa watunzi mahiri hapa nchini Tanzania, na leo nimekuandalia riwaya itwayo Dunia Isiyo na Huruma. Ni riwaya iliyoandikwa na mwandishi nguli wa riwaya Tanzania Eric James Shigongo, na hii ni sehemu ya kwanza. Jina langu naitwa Ali Katalambula. Ungana na mimi. Kumbuka napatikana kwa namba 0687750295. Hiyo ni kwa upande wa WhatsApp, lakini Facebook napatikana kwa jina la Ali Katalambula. Karibu na tuwe sote. Mara baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuingia nchini Rwanda, watu wengi wakakimbia na kuziacha nyumba na fedha zao. Wengi waliuawa. Vita vya Wahutu na Watusi vilishika kasi nchini humo kiasi kwamba hakukuwa na mtu aliyetamani kubaki ndani ya nchi hiyo. Maelfu ya Wanyarwanda wakawa wakimbizi katika nchi za jirani kama Tanzania, Kenya na Burundi. Amani waliokuwa wakiiringia ikaingia doa. Furaha waliokuwa nao kipindi cha nyuma ikapotea. Sauti za upendo zilizokuwa katika kila pembe ya nchi yao zikapotea, na kila walipopita ni sauti za risasi, mabomu na mapanga ndizo zilizosikika. Watu walilia, fedha hazikuwa na thamani tena. Waliacha vitu nyumbani kwao, hakukuwa na aliyekumbuka ndugu yake. Kwa wanawake waliokuwa na watoto, mara baada ya kusikia milio ya risasi wakakimbilia mbwa na kuwabeba migongoni kwa kuhisi kwamba walikuwa ni watoto wao. Walipogundua kwamba walibeba mbwa, walikuwa umbali wa kilomita zaidi ya 15. Kilikuwa ni kipindi kibaya chenye maumivu kilichoweka madoa katika mioyo ya Wanyarwanda wengi. Wale waliokuwa matajiri wa kutupwa hawakukumbuka waliacha kiasi gani cha fedha katika akaunti zao. Walichokikumbuka kwa wakati huo ni kuyaokoa maisha yao. Wakati milio ya risasi ikianza kusikika katika jumba moja kubwa la kifahari lililojengwa kwa thamani kubwa, jumba lililozungushiwa ukuta mkubwa, na kwenye eneo la jumba hilo kukiwa na magari ya bei mbaya, watu waliokuwa ndani ya jumba hilo walikuwa kwenye majonzi mazito. Mzee Jerome Mugenzi, mmoja wa matajiri wakubwa nchini Rwanda, alikuwa kitandani. Familia yake ya watoto wawili na mke mmoja ilikuwa imemzunguka. Mzee huyo alikuwa katika hatua za mwisho za kuvuta pumzi ya dunia hii, na hata kuongea kwake ilikuwa ni kwa shida sana. Kila mmoja alikuwa akilia, na kwa kumwangalia tu ungeweza kuhisi na kugundua kwamba mzee huyo hakuwa na zaidi ya saa moja la kuishi, kwani ugonjwa wa moyo uliokuwa ukimsumbua kwa miaka na miaka, kipindi hicho ulikuwa katika hatua za mwisho kumuua kitandani hapo. Hawakwenda hospitali. Milio ya risasi ilisikika kila kona. Waliogopa. Walikuwa radhi kumuona mzee huyo akifa kitandani pale, lakini si kwenda nje ya nyumba hiyo. Hali iliyokuwa huko ilimtisha kila mmoja. Mke wake Bi Shamarima alikuwa akilia. Hakuamini kile alichokuwa akikiona. Mumewe aliyempenda kwa dhati alikuwa hoi katika hatua za mwisho za kuishi. Alitamani kile kilichokuwa kikiendelea mahali pale kiwe ndoto, ili baadaye atakapoamka kila kitu kiwe kipya. Lakini kile hakikuwa ndoto. Lilikuwa ni tukio halisi ambalo liliendelea ndani ya nyumba yao, na hata ile milio ya risasi ilikuwa ikisikika nje ilikuwa halisi. Nchi yao ndogo ilikuwa kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Mzee Mugenzi, bilionea mkubwa nchini humo, alizungukwa na familia yake, watoto wake wawili na mke wake mpendwa aliyekuwa akimpenda kwa moyo wa dhati. Kila mmoja alikuwa akilia.
Walitamani kuyaokoa maisha ya baba yao, lakini hilo lilishindikana. Ugonjwa aliyokuwa akiumwa ulimtafuna sana, kiasi kwamba pale kitandani alionekana kama mfu anayepumua. Tafadhali usituache, alisema Bi Shamalima huku akilia kama mtoto. Hakuna ninachoweza kufanya, nitakufa, alisema mzee Mugenzi kwa sauti ya chini iliyosikika kama mtu aliyekata tamaa ya kuishi. Maneno yake yalimuumiza kila mtu. Wote watatu wakaanza kububujikwa na machozi. Kila walipomwangalia mzee huyo kitandani pale, walishindwa kuvumilia. Didier, mlinde mama yako na dada yako Salonge, alisema mzee Mugenzi. Nitawalinda baba, alisema Didier huku akiyafuta machozi yaliyokuwa yakimtoka. Solonge, nakufa, ningekulinda mpaka kifo chako, lakini hii ni pumzi yangu ya mwisho. Kaka yako atakulinda kwa ajili yangu, alisema mzee Mugenzi. Salonge hakujibu kitu zaidi ya kububujikwa na machozi, na hapo hapo akamwangalia mkewe. Mke wangu Shamalima, sina la kusema, ninakupenda mpaka mwi, alisema mzee Mugenzi, lakini hata kabla hajamaliza sentensi yake akabaki kimya. Mapigo ya moyo wake yakaacha kudunda, akafariki dunia kitandani pale, tena mbele ya familia yake. Hakukuwa na mtu aliyeamini. Machozi yaliwatoka zaidi na sauti ya vilio ikasikika humo chumbani. Mioyo yao iliwauma mno. Hawakuamini kile walichokuwa wanakiona. Mtu aliyempenda baba yao alifariki dunia na kusingekuwa na uwezekano wa kumrudi tena. Walijaribu kumwamsha kitandani pale, lakini hakuamka. Walitamani kumuona akifumbua macho yake na kuangalia tena, lakini haikuwa hivyo. Mzee yule alibaki kitandani, hakuzungumza wala kutingishika. Alikuwa amefariki dunia na kuiacha familia yake. Baba, tafadhali amka, fumbua macho yako tutazame, alisema Salonge huku akilia kama mtoto. Tafadhali mume wangu, fumbua macho yako, alisema Bi Shamalima huku naye akibubujikwa na machozi. Walilia na kulia, lakini machozi yao hayakubadilisha kitu chochote kile. Ukweli ulibaki pale pale kwamba mzee huyo bilionea alifariki dunia kitandani huku akiwa ameacha utajiri mkubwa duniani. Kila mmoja akilia na maumivu makali ya moyo, tena huku akimwita kitandani pale ili aweze kuamka na kumwangalia tena. Ghafla wakaanza kusikia milio ya bunduki kutoka nje ya nyumba yao. Watu zaidi ya watano waliokuwa na bunduki wakaingia ndani ya eneo la nyumba hiyo. Kitu walichokifanya ni kuanza kuzipiga risasi gari za kifahari zilizokuwa katika sehemu ya maegesho. Wote ni Wahutu, uweni kila mtu ndani ya nyumba hii, ilisikika sauti ya mwanaume mmoja ikisema kwa lugha ya Kifaransa. Vishindo vya watu vikiusogelea mlango wa kuingia ndani vilisikika. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ya hadithi nzuri inayoendayo kwa jina la Dunia Isiyo na Huruma. Kumbuka msimuliaji wako ni mimi Ali Katalambula. Hadithi hii imetungwa na kuandikwa na mtunzi mahiri Tanzania Eric James Shigongo. Tukutane katika sehemu ya pili. Asante na kwaheri.